Karibu Tuzo Online.
Safari inaanza katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka Addis Ababa, Ethiopia, ambapo hapa inawalazimu kulala katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5 kabla ya siku ya pili kuondoka majira ya saa 4:30 asubuhi na kufika katika mji wa Niamey huko Niger majira ya saa 8:10 mchana. Ni kikosi cha klabu ya Simba hii leo wanashuka tena kwenye mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika wakivana na US Gendarmerie Nationale ya nchini Niger. Ni mchezo wa pili huu kwa kikosi cha Simba baada ya mchezo wa kwanza kucheza na klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Hii leo klabu ya Simba kikosi kinachoanza kipoje tunakuletea hapa, lakini utakumbuka kwamba US Gendarmerie hii ndo hatua ya mafanikio zaidi toka walipoanza kushiriki michuano hii ya CAF, ambapo kwenye kombe la shirikisho hii ni mara yao ya tatu wakiwa wamewahi kushiriki mara mbili kabla ya mwaka huu, lakini kwenye hatua ya klabu bingwa wakiwa wameshiriki mara moja pekee. Ni mchezo mgumu kwa klabu ya Simba kwa sababu kwa mara ya kwanza klabu ya Simba inaenda kucheza katika uwanja ambao haijapata muda mzuri zaidi wa kuweza kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo kutokana na usafiri kuchelewa. Wamefika jana na hii leo wanaenda kuvana na klabu ya US Gendarmerie majira ya saa 1 kamili kwa saa za huku kwetu Afrika Mashariki, lakini Niger itakuwa majira ya saa 11 za jioni. John Bocco nahodha wa kikosi cha klabu ya Simba ambaye ameanza kurudi kwenye fomu yake ambayo watu wengi wanatamani kumuona, anasema hatua hii tuliyofikia hakuna mechi rahisi. Gendarmerie imetoka kupoteza mchezo uliopita ugenini, hivyo hawatakubali kufanya hivyo tena wakiwa nyumbani. Tunaondoka vichwani mwetu, tunajua tunaenda kukutana na upinzani mkubwa, lakini tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na kuonesha kwamba US Gendarmerie wakiwa katika dimba lao ambalo wanalitumia nyumbani Stade General Seyni sio wa mchezo. Al Ahly alienda kucheza nao hapa katika hatua ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Hivyo Simba wasichukulie poa kuona kwa sababu klabu hii bado ndogo sana kwenye michuano ya Afrika, labda itakuwa nyepesi kama alivyosema John Bocco. Sasa twende tukatazame kikosi cha klabu ya Simba kinachoingia dimbani hii leo kuvana na US Gendarmerie nchini Niger kwenye hatua hii ya makundi kombe la CAF shirikisho. Golini kama kawaida ni Nula wakiwa wanatumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wakabaji double pivot wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji mmoja pale mbele ndiye ambaye anapambana. Beki zinazocheza hii leo zinazoanza pembeni, mbavu ya kulia ni Shomari Kapombe, mbavu ya kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakati beki za katikati ni Henock Inonga Baka Varane akiwa na mtu chuma Joash Onyango kuhakikisha ngome ya ulinzi katika klabu ya Simba ipo imara wakiwa ugenini. Wakati mbele yao viungo wawili wa ukabaji ni Jonas Gerard Mkude, huku Sadio Kanouté baada ya kupewa mapumziko kwenye mchezo uliopita ambapo walicheza dhidi ya Ruvu Shooting kwenye mchezo wa kombe la shirikisho FA kwa hapa ligi ya Tanzania, basi hii leo anarudi kwenye kikosi, wakati viungo wa juu watatu katika eneo la ukabaji. Clatous Chota Chama tunajua hawezi kucheza kwenye michuano hii, hivyo Rally Bwalya anasimama kama namba 10 ama playmaker, wakati mbavu ya kushoto kwa ushambuliaji anatokea bwana mdogo Peter Banda ambaye amerudi na nguvu mpya kabisa baada ya kurejea kutoka kwenye michuano ya AFCON, huku upande wa kushoto akiwa ni Pape Ousmane Sakho. Wenyewe anasema ni kipenzi cha wanasimba kwa hivi sasa, amekuwa kwenye kiwango bora sana akiisaidia klabu ya Simba kwenye michezo mbalimbali, akiamua yeye Pape Ousmane Sakho Na alifunga moja ya goli bora sana kwenye mchezo uliopita wa ligi hii ya shirikisho hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas, goli la tiki taka likawa goli bora pia la wiki kwa mechi za wiki lile ambazo zilichezwa. Na mshambuliaji pekee ambaye anasimama ni Meddie Kagere, licha ya John Bocco kurejea kwenye kiwango chake na kuonesha makali kwenye michezo miwili iliyopita, lakini Meddie Kagere anabaki kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha klabu ya Simba, na tunajua kwamba Chris Kope Mutshimba Mugalu yeye bado majeruhi na hajasafiri na timu kwenda nchini Niger kwa ajili ya kucheza michuano hii. Huu ni mchezo muhimu kwa klabu ya Simba kuhakikisha inapata alama ili iendelee kujiweka sawa, na wakitoka hapo wanaenda kuvaana na RS Berkane ya nchini Morocco, mchezo mwingine wa ugenini huu. Leo matokeo yatakuwaje? Unaweza ukatuandikia utabiri wako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea sisi. Tutahakikisha tunakuletea kila kitu kwenye mchezo wa hii leo, US Gendarmerie dhidi ya klabu ya Simba nchini Niger kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.